Wingi wao naona hakuna yule uchangamfu wa bunge, lakini wanajitahidi kwa sababu Mama Samia aliwaambia kwamba waseme wanavyotaka kusema, basi wanajitahidi kusema, wanasema kidogo, wanasema.
Mama Samia amewaambia waseme.
Mama Samia amewaambia waseme, basi wanasema. Lakini bunge letu sisi tuliambiwa tusiseme, ilikuwa tusemi.
Una mpango gani wa kurudi tena?
Mpango kusema kweli, kutokana na siasa zilizobadilika, inawezekana nikaingia tena katika kinyang'anyiro, lakini ingelikuwa siasa zile asingeingia.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema ingekuwa siasa zile
Siasa zimebadilika, wewe si unaziona bwana, siasa zimebadilika bwana.
zimebadilikaje? Ndio utuambie.
Siasa za mama tofauti na siasa zile. Siasa za mama zina uhuru kidogo na kuna haki kidogo inaonekana, lakini siasa zile zilikuwa kama unavyojua, serikali za mitaa, uchaguzi ulikuwa sio mzuri, uchaguzi mkuu ulikuwa sio mzuri kwa sababu ulibana. Lakini mama katika chaguzi hizi ndogo, si unaona watu wanakwenda kuchukua fomu, wanarudisha fomu, hawarudishwi, wanagombania, wanashindwa kihalali. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni chaguzi tofauti kusema kweli. Hali ya kisiasa imebadilika. Kwa hiyo kama imebadilika, basi na sisi tunaweza kubadilika tukaingia tena, lakini bila hivi ilikuwa hatuwezi kuingia tena.
Wakati fulani katika bunge lililopita uliwahi kutabiri kwamba mtabaki wenyewe humu, na
Tuliona dalili kwamba siasa ilivyokuwa zinakwenda, tulijua kabisa kwamba sisi wapinzani kurudi tena kwa sio rahisi. Kwa hiyo mimi nilivyoona jinsi siasa inavyokwenda na mambo yanavyokwenda, nikaamini kabisa kwamba sisi hatuwezi kurudi tena bungeni kwa sababu siasa ilikuwa sio mzuri kusema kweli. Kwa hiyo niliona hiyo
siku tatu siku mbili zilizopita tulikuwa tuna kwa mujibu taratibu za kisiasa tunampima rais wetu kwa siku zake 100 madarakani. Una lipi la kusema katika hizi siku 100 ambazo yeye ameshatawala?
siku 100 za rais ni mzuri kusema kweli, kwa sababu vyombo vya habari vimepata uhuru wa kuongea, watu walioambikiwa kesi wameachiwa katika kesi, kwamba kesi wameachiwa, umeelewa? Kwa hiyo katika siku 100 za Rais Samia, alhamdulillah kidogo. Watanzania naomba tu kwamba mwaka 2025 mimi nitaingia tena hapo, kwamba wataniona tena bungeni, wala mna wasiwasi wote, kwa sababu hata mwaka huu nilishinda kidogo, wamenipola. Mwaka 2025 naingia bungeni na mambo kama kawaida yatakuwa kama kawaida. Hii miaka 2020 wamenipola, nilishinda lakini wakanipola. Tutatoboa tu mwaka 2025, sisi tunatoboa tu. Tuna wasiwasi wote.